Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefuzu kuwa na uwezo wa kushughulikia dharura za kiafya zinaweza kujitokeza katika michuano ya mpira wa miguu barani Afrika AFCON 2027 ikiwa Afrika Mashariki itapewa ridhaa ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo. Haya yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu, ambaye aliambatana na jopo la wakaguzi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF, ambao wapo nchini kukagua miundombinu muhimu ikiwemo viwanja vya michezo, hoteli, viwanja vya ndege na hospitali. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kama eneo la matibabu mpaka sasa imekidhi vigezo vinavyoangaliwa na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF katika ukaguzi wa mbalimbali unaofanywa kuelekea michuano ya AFCON 2027, ambapo Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja ziliomba kuwa wenyeji wa michezo hiyo na ilikidhi vigezo vya kukaguliwa. Bwana Yakubu huyu hapa ambaye anatuelezea kiundani zaidi, lakini nikwambie tu endelea kusubscribe channel yetu ili uzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tunakuwa tunakuwekea hapa.
Tumekuja hapa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili katika ukaguzi ambao unaendelea unaofanywa na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF. Kama mnavyofahamu, Tanzania, Kenya na Uganda wameomba kwa pamoja kuwa wenyeji wa michuano ya mwaka 2027 ya soka barani Afrika, yani African Cup of Nations 2027, na tumefuzu awamu ya kwanza ya kwamba katika nchi ambazo zilikidhi vigezo vya kukaguliwa na sisi tumo. Tunapambana na Misri, tunapambana na Algeria, tunapambana na Botswana, na sisi kwa pamoja, yani East Africa pamoja bid ambayo ina Kenya, Tanzania na Uganda. Katika maeneo ambayo wanayakagua, wametaka kukagua eneo la uwanja wa ndege ambalo wamekushafanya, wamekwisha kagua viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, pamoja na kupata maelezo kuhusiana na maombi yetu haya. Lakini sasa pia leo hivi sasa tunavyozungumza wametembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo wameangalia maeneo ya kupokea wagonjwa wa dharura, maeneo yenye vifaa na mashine mbalimbali za kisasa, na wamepata maelezo mazuri sana kutoka kwa mkurugenzi Profesa Mohamed Janabi ambaye ameeleza utayari wa hospitali katika kupokea wagonjwa na uzoefu. Na pia tumejifunza namna ambavyo hospitali ya taifa ya Muhimbili ndio hospitali ambayo kwenye eneo la emergency response ni ya kwanza katika nchi hizi za Afrika Mashariki ambayo